Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah leo tunaendelea katika darsa letu hili Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya pili. Tunasema annajasatu najisi. Hii ni jamu muannath salim, manake najisi nyingi tofauti tofauti. Swali linakuja, man najasatu, ni zipi najisi? Najisi ni zipi? Jim, jawabu anasema hiya damu, najisi ni damu, yani damu ni najisi. Walqaihu, na usaa, usaa ni najisi. Walqaiu, na matapishi ni najisi. Walkhamru, na pombe ni najisi. Walkalbu, na mbwa ni najisi. Walkhinziru, na nguruwe ni najisi. Walabanu lhayawani, na maziwa ya wanyama, alladhi la yukalu lahmuhu, ambao nyama yake hailiwi. Sawa, yani ukimwona mtu mathalan anakamua maziwa ya mnyama ambaye haliwi, kama maziwa ya mbwa au maziwa ya nguruwe anakamua, akasema pale pameelezwa nyama, lakini mimi ninachofanya nakamua maziwa.
Nguruwe.
Basi kwa mujibu wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i, maziwa ya mnyama ambaye haliwi nayo pia ni haramu. Wama kharaja minas sabilaini, na vilivyotoka katika njia mbili. Sawa, kwa maana katika uchi wa mbele au uchi wa nyuma, kinachotoka hata kikiwa katika mfumo wa maandazi na vitumbua au mfumo wa maziwa na juisi ni haramu, kwa sababu kimetoka, yani ni najisi. Sawa, kwa sababu kimetoka katika njia mbili. Illa almaniya, isipokuwa manii. Mbegu za kiume zenyewe sio najisi, kwa sababu zikiwa ni najisi na mtu itabidi awe nani? Najisi, kwa sababu hiyo ndio aslul wusul, ndio asili ya mtu mwenyewe. Sawa. Fa innahu tahirun, manii ni kitu tahara, ni kitu safi. Sawa. Walmaitatu, na maiti naye ni nini? Ni najisi. Wa sha'ruha, yani maitatu hapo inakusudiwa maana yake mzoga, labda mbuzi kafa, umemkuta kafa, huu ni nini? Ni najisi. Sawa. Wa sha'ruha, na manyoya yake, sawa, na yenyewe ni nini? Ni najisi. Wa adhmuha, na mfupa wake ni najisi. Sawa. Illa maitatal adami, isipokuwa maiti ya mwanadamu yenyewe sio najisi. Tunakwenda vizuri hapo eh? Nasema illa maitatal adami, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wa samaki, na samaki. Samaki sio najisi. Waljaradi, na nzige. Sawa, nzige naye sio najisi. Sawa. Ndio maana ukimkuta samaki kafa haja hanajisiki, ndio maana unamchukua unamtengeneza unakula, si ndio? Lakini ukikuta mbuzi kafa hausemi kafia kwa muuza supu, hayo maneno ya kihuni hayo. Sawa. Eti kafia kwa muuza supu, kwa hiyo anatengenezwa supu na yeye. Ni maneno ya kihuni. Kwa hiyo kafa tayari, kile kifo chake bila ya kuchinjwa kinambadili kutoka kuwa yani kutoka kuwa safi anakuwa najisi. Kwa nini anakuwa najisi? Hata ukitazama katika mifumo ya kisayansi ni kwa sababu ile damu ambayo ilitakiwa kumwagika haikumwagika, na ile damu inatengeneza bakteria wengi kwa muda mfupi, na inawezekana ikaleta madhara kwa anayekula bila kuchinja. Sawa. Sin sual, kaifa tatharu najasata, ni vipi sasa unaweza kuitaharisha najisi, yani kuisafisha najisi sasa. Jim, jawabu anasema yughsalu mahalluha bilmai, huoshwa ile sehemu ya najisi kwa nini? Kwa maji. Sawa. Atahur, tena maji yaliyo safi. Mathalan, mbuzi kafia humu ndani, Kakaa hapo, tumekuja kubaini kafa kwa muda mrefu. Kwa pale mahala pamenajisika, tunataka sisi kuswalia, tunachokifanya ni kupasafisha pale mahala najisi inakuwa imefanyaje? Yani tunamtoa yule, kisha tunasafisha pale mahala, mambo yanakwenda sawa sawa. Au kinyesi kimekudondokea mathalan katika nguo au katika sehemu ya mwili, unakitoa unasafisha pale mahala, basi unakuwa mambo yanaendelea vizuri, sawa. Aya anasema yughsalu mahalluha, huoshwa sehemu ya hiyo najisi, bilmai, kwa maji, atahur, tena maji yenyewe yawe safi, sawa. Sio unamchukua unamuosha kwa soda. Yale ni maji safi, soda ni maji safi, lakini ambayo hayafai kutaharishia, hayasafishi, ndo maana yake. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo utaosha sehemu yake bilmai tahur, kwa maji safi, hatta tazula raihatuha, mpaka iondoke harufu yake, yani wakishi harufu ya ile najisi imeondoka. Walaunuha, na kama najisi hiyo ina rangi, na rangi yake imefanyaje? Imeondoka. Wa ta'muha, na hata ladha yake iwe imeondoka. Illa najasatal kalbi, isipokuwa najisi ya nani? Ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa jildal maitati, na ngozi ya mnyama aliyekufa. Umeelewa vizuri? Kwa mfano mbwa kaja kakuta kuna chombo, alafu fawala fiha, akalamba katika kile chombo, basi yale matemate yake ni najisi. Kwa kinachotakiwa ukitaka kukitumia hiki chombo hichi unakiosha mara saba, na mara moja kati ya hizo saba unasugua kwa mchanga vizuri kabisa. Ndio maana hapo akafanya istithna, asema isipokuwa najisi ya mbwa, maanake ina taratibu ya kuiondosha kwake, na najisi ya nguruwe ina taratibu ya kuondosha kwake, wa jildal maitati, na ngozi ya mzoga. Kwa mfano umekuta mbuzi kafa, sawa. Baada ya kufa yule mbuzi sasa ukaona hamna namna, biashara imekwisha, lakini hii ngozi mimi naitaka. Unaweza kumchuna yule mbuzi vile vile kafa. Baada ya kumchuna ile ngozi, sasa unachukua ile ngozi unaifanyia tadbiri, yani kuidabiri ni kule kuikausha, yani kuifanya ikauke, kule ndo kunaitwa kuitaharisha, kuisafisha, kuitoa kuwa najisi na kufanya kuwa sio najisi. Yani ngozi ikishakaushwa tu haiwi najisi tena. Hicho ndo kitendo kinachoitwa adabughu. Sa kudabighi ile ngozi, kuikausha iwe safi. Sawa. Si ni suali, anasema kaifa tathaharu najasata alkalbi walkhinziri. Sawa, ni namna gani utataharisha najisi ya mbwa na nguruwe? Anasema yughsalu mahalluha, huoshwa sehemu yake hiyo, bilmai, kwa maji, sab'a maratin, mara ngapi? Mara saba. Ihdahunna, moja kati ya hizo mara saba, biturabin, iwe kwa nini? Kwa mchanga. Sawa. Kaifa yatuhuru jildu lmaitati, ni vipi inaweza ikataharika ngozi ya mzoga? Anasema yatuhuru bidabghi, inataharika kwa kuikausha ile ngozi, kuifanyia tadbiri. Sawa, kuikausha, ukishaikausha ile basi inakuwa tahara, haiwi tena najisi, kwa sababu yale mabaki mabaki yatakuwa yameondoka. Kwa hiyo ngozi ikishakuwa iko kavu tu haina shida. Sawa. Haya, tunakwenda alistinjau, kujistanji, yani kujisafisha sehemu za haja. Mal istinjau ni nini kujistanji? Anasema huwa ghaslu sabilaini, ni kuosha njia mbili. Sawa, kwa maana sehemu ya mbele katika uchi au sehemu ya nyuma. Bilmai, ni kuosha kwa maji. Kwa nini? Liizalati lkhariji minhuma, kwa ajili ya kuondosha mabaki ya vilivyotoka. Kuna mtu anaenda chooni anakojoa, alafu kisha kojoa kama mwanaume anafanya hivi ki, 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 alafu anaingiza. Hakuna hiyo. Ukifanya hivyo udhu hauna, kwa sababu unakuwa na mikojo. Wapo watu wanafanya mauzauza ya namna hiyo, wanaume kabisa. Tena mwanaume mwenyewe unakuta mtu mzima, mtu mkubwa, Lakini anasimama anakojoa sasa chui, afu anafanya chip, wewe alafu anaenda msikitini kuswali huyo. Kitoka hapo anaingia pale katika sehemu ya mirhadhi pale sehemu ya kuchukulia udhu, anachukua udhu, ana mikojo. Udhu hauwezi kwenda hivyo, sawa. Anasema istinjau huwa ghuslu sabilaini, ni kuosha njia mbili, bilmai, kwa maji, liizalati lkhariji minhuma, kwa ajili ya kuondosha kile kinachotoka kupitia katika hizo njia mbili, kalbauli, kama vile mkojo, walghaiti, na kinyesi. Sawa. Kama unavyoona mtu akienda kunya hatoki hivi hivi, akafanya tu akajikunguta kunguta hivi afu akaondoka. Na vile vile ukienda kukojoa inatakiwa uwe hivyo. Kama wewe fundi wa kunguta ukungute na ukienda kunya tutakuona maana. Kwa nini kule unatumia maji tena unahakikisha kabisa umekuwa safi ndio unatoka. Sasa na ukikojoa ni hivyo hivyo, sawa. Sini sual, hal yajuzu listinjau bilhajari, inajuzu kujistanji kwa kutumia jiwe? Sawa. Jim, jawabu yajuzu, inafaa. Alistinjau, kujistanji, sawa, bithalathati ahjarin, kwa mawe mangapi?
Matatu.
Hatta tazula najasatu min almahalli, mpaka iondoke najisi sehemu husika. Lakini mara nyingi haya matumizi ya kutumia mawe ni pale ambapo anapokuwa hakuna maji. Ima utumie mawe pamoja na maji kwa pamoja, au utumie mawe yenyewe peke yake ikiwa maji hakuna. Lakini kama yapo tumia maji, kwa sababu tahara sahihi inatokana na nini? Na maji. Sawa sawa.
Maswali hapa. Swali langu nauliza hapa kwa sababu mwandishi ametuambia unatimizia bimaana mawe tatu. Sasa ikiwa hii mawe matatu bado uchafu upo, haijamaliza, utafanyaje?
Matatu sawa. Ongeza mawili. Hayo mawe matatu ni hisabu ya witri. Ikiwa haijamaliza ongeza mawili yawe matano, haijamaliza ongeza mawili yawe saba.
Sawa.
Yani nenda kwa hisabu ya witri. Sawa.
Shukrani.
Tayib. Furudhul wudhui, lakini pia hii ina sharti zake. Sharti ya kutumia mawe kusiwe hiyo najisi yenyewe imetapakaa. Ikishakuwa imetapakaa jiwe wakati huo halifai tena. Sawa, hapo utatafuta maji tu zee. Sawa. Tunakwenda furudhul wudhui, lazima za udhu au faradhi za udhu, yani vitu ambavyo ni lazima katika udhu vifanyike. Ukikosa kufanya hivyo kunakuwa na mashaka katika udhu wako. Sin sual, kam furudhul wudhui, ni ngapi hizo lazima za udhu? Nyinyi mnachukua udhu, mnajua faradhi za udhu, lazima zake zile, kwamba hivi ni vitu lazima, mnavijua? Ndo hivi sasa. Anasema furuduhu sittatun, faradhi zake au lazima zake ni sita. Alawalu, ya kwanza kabisa, anniya inda ghasli lwajhi, ni kuweka nia wakati unaosha uso. Sawa. Nawaitu alwudua, ninanuia kuchukua udhu. Ili hii ni lazima ya nini? Usiende kujichukulia udhu hauna hata, yani nia yenyewe ya udhu huna. Kuna watu hata nia ya kuswali hana, manake hata ya udhu itakuwa ipo hapo. Nia ya kuswali hana, nia ya kuchukua udhu itakuwa anayo kweli? Kwa hiyo ni vizuri sana hapa. Al-awwal an-niyya, lazima kupatikane nia inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso. Sawa. Athani, jambo la pili au lazima ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso wenyewe, kwa sababu kiungo cha kwanza katika viungo vya lazima katika uzu ni uso. Sawa, ni uso ndio kiungo cha kwanza katika viungo ambavyo ni vya lazima ya udhu. Sawa sawa, tunaenda vizuri hapo. Aya, anasema athalithu, ya tatu, lazima ya tatu katika udhu, ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaq. Mirfaqi ni aya maungio, naosha umu. Sawa, tunakwenda sawa. Kwa hiyo mtu asioshe akaishia umu, inatakiwa mpaka katika mirfaqi. Tunakwenda vizuri eh? Aya, ila almirfaqain. Arrabiu, lazima ya nne, mashu baadhi rasi au sha'rihi, ni kupaka sehemu ya kichwa chake au sehemu ya nywele zake. Hiyo ni lazima.
Sawa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ilal kaabaini, mpaka katika kaabu mbili. Mashia wao wanachokifanya wanafuta tu hivi, sio kuosha. Wao wanakuambia ile idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum. Sawa, wao wanasema Mungu anasema ufute. Sawa, lakini sisi tuna katika utaratibu wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i tunasema sio kufuta, ni kufanyaje? Kuosha. Sawa, kwa sababu wamsahu biruusi, futeni sehemu ya vichwa vyenu, wa arjula. Ingekuwa hii ni atfi inaungia katika ruusi, ingekuwa wa arjuli kwa kasra, lakini kwa wa arjula inaungia huku kwenye kuosha, faghsilu wujuha wa aidia. Sawa, tunaenda sawa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi hapa katika ghaslu rijlaini ila alkaabaini ni kuosha miguu miwili mpaka katika fundo mbili. Humu hizi ni fundo mbili. Kwa hiyo unaweza ukaosha hapa mpaka hapa pakatosha tu, kwa umechukua udhu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wake watakuja siku ya Kiyama ghurran muhajjalin, watakuja wanang'aa sana kwa nuru. Sehemu zitakazong'aa nini? Ni zile sehemu viungo vya kuchukulia udhu. Akasema yoyote ambaye anataka ule nuru iwe ndefu iwe kubwa zaidi, faliyatula ghurrata, basi anaweza akaosha kwa mahala parefu zaidi ili nuru iwe kubwa zaidi. Naelewana eh? Kwa hiyo hizi ni lazima za nini? Kwa hivyo viungo vilivyotajwa hapo ndio viungo vya faradhi vya lazima katika kuchukua udhu, ambapo ni uso, ni mikono miwili mpaka katika mirfaqi na kupangusa sehemu ya kichwa pamoja na miguu. Kwa hiyo ukiona pale mwanzo wakati unaanza kuchukua udhu unaanza kwanza kuosha viganja vya mikono. Hii ni sunna, na ni kwa sababu hivi viganja vyenyewe ni sehemu, yani ndio vinavyotumika vitendea kazi. Hizi ni sunna, sio lazima za udhu. Sawa. Asadisu, jambo la sita au lazima ya sita, tartibun. Tartibu ni lazima viende kwa mpangilio. Usioshe uso kisha ukaosha miguu alafu kisha ukaosha mikono alafu kisha ukaosha kichwa. Yani kuende kwa mpangilio. Anza uso, njoo katika mikono, alafu njoo katika kichwa, kisha malizia katika miguu. Viende kwa utaratibu. Hiyo ni lazima ya udhu. Usijifanyie fanyie tuseme lakini nishaosha, nimeanza masikio nikarudi nikaja, isiwe hivyo. Sawa. Haya, kam sunanu alwudhu, ni zipi ni ngapi suna za udhu? Hapa tulikuwa tunasoma lazima zake. Sasa hapa tunakwenda suna zake. Katika udhu kuna sunna. Sawa? Anasema sunanuhu kathiratun, suna zake ni nyingi sana. Unaona sasa wanavyoni walivyokuwa mafundi hawa. Hakusema sunanuhu kadhaa akazitaja kwa hesabu. Yeye anasema kathiratun, ni nyingi. Sawa, minha, miongoni mwa hizo nyingi, anasema at-tasmia ni kupiga bismillah, kusema bismillahir rahmanir rahim wakati unapoanza udhu ni sunna. Sawa. Wa ghaslul kaffaini, na kuosha viganja viwili. Sawa. Kabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuviingiza katika chombo, unaviosha kwanza vizuri kabisa, hiyo ni sunna. Wasiwaku, na kupiga mswaki ni sunna. Wal madmada, na kusukutua kule mdomoni ni sunna ile. Sawa. Wal istinshaq, na kuweka maji puani ni sunna. Wa mashu jamii arrasi, na kupaka kichwa chote ni sunna. Tunaenda vizuri eh? Lakini wa mashu ludhunaini, na kupaka masikio mawili, kufuta masikio mawili, dhahirihima wa batinihima, ndani yake na nje. Ndio maana mtu akichukua maji pap, anaweka pap, anasafisha huku, alafu anapitisha na mkono mwingine huku pap, kwa ajili ya kufanyaje? Unasafisha ndani ya sikio na nje yake. Haya, lakini kadhalika wa namba 8, wa mashu ludhunaini, na kufuta masikio mawili, dhahirihima, nje yake, wa batinihima, Na ndani yake vizuri kabisa. Na namba 8, wa takhlilu lihyati lkathifa, na kuziachanisha ndevu nyingi. Kama mtu ana ndevu, basi zile ndevu na unaziachanisha, unahakikisha maji yamefanyaje, yamefika. Hiyo ni katika sunna, sawa. Wa takhlilu asabi'i lyadaini warijlaini, lakini kadhalika vile vile na kuachanisha, sawa, yani vidole vya mikono pamoja na vya miguu ni katika sunna, sawa. Wa taqdimu lyumna ala lyusra, na kutanguliza kiungo cha kulia kabla ya kiungo cha kushoto, sawa. Hizi ni katika sunna. Usiwe unaosha mkono wa kushoto unaambia mguu wa kushoto, anza wa kulia alafu malizia kiungo cha upande wa kushoto, sawa. Namba 11, watathlith, unakufanya mara tatu tatu, yani osha mara tatu tatu, tathlith Anasema walmuwalatu, na kufuatanisha, sawa. Isiwe unaosha mkono alafu unatoka unaenda unapika ugali, ukimaliza unakuja unaosha mkono mwingine, unapika chai tena, ukija unaosha mguu alafu unakwenda unapiga story, unakuja tena. Isiwe hivyo. Kuwe na kitu kinachoitwa almuwalat, maana yake kufululiza, kufatanisha. Baada ya kuosha kiungo hiki unaosha kiungo kingine, sio baada ya kuosha hiki unakwenda kufuta alafu baadaye unarudi tena. Sio hivyo, sawa. Hizi ndio zinaitwa nini? Lakini kadhalika namba 13, wa duau ba'dahu, na kuomba dua baada ya kuchukua udhu. Kisha maliza kuchukua udhu, kuna dua pale tunaomba, tunaelekea kibla, unaomba dua, sawa. Zile zote ni nini? Ni sunna katika suala la udhu. Sasa tunakuja kam nawaqidul wudhui, vitenguzi vya udhu ni vingapi? Unajua kuna mtu sasa akishachukua udhu vizuri kabisa, kafanya zile faradhi zake, kafanya sunna zake, sasa kuna vitu vinatengua udhu wenyewe. Sasa hapa ndio ili watu waweze kujilinda na hivyo. Sin sual, kam nawaqidul wudhui, ni vingapi vitenguzi vya udhu? Udhu unatenguka kwa mambo mangapi? Anasema nawaqidul wudhui khamsatun, vitenguzi vya udhu ni vitano tu. Al-awwalu, cha kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu katika moja miongoni mwa njia mbili, yani katika sehemu ya nyuchi mbili. Ukinya udhu umeondoka, ukikojoa udhu umeondoka, ukijamba udhu umeondoka, sawa. Ukitokwa na manii udhu umeondoka, yani kinachotoka katika hizo njia mbili, sawa. Hiyo inaitwa nawaqid, vitenguzi vinavyotengua udhu wenyewe. Unatenguka, unakuwa haupo. Lakini athani, kitenguzi cha pili kinachotengua udhu, annaumu, ni kulala. Yani mtu akalala, etasema mimi nimechukua sasa udhu, alafu kalala, usingizi umempitia, ukiamka akachukue udhu tena, sawa. Annaumu ni usingizi au kulala, ghaira mumakkini, bila ya kuambatanisha maqaadahu, makalio yake, minal ardhi, ardhini. Kama mtu atalala hivi, amekaa hivi, alafu usingizi ukampitia, huyu anaweza akawa udhu anao. Lakini umelala kabisa hivi na unakoroma, au ukiamka wewe ni wajib, ni lazima uchukue tena udhu, kwa sababu kulala kwa mtu ambaye hajaambatanisha makalio yake ardhini ni moja katika nawaqidhu alwudhu, vitenguzi vinavyotengua udhu wenyewe, sawa. Kwa hiyo mtu akilala akiamka afanyeje? Achukue udhu tu, sawa. Athalithu, jambo la tatu, zawalul aqili, ni kutokwa na akili. Yani akili ikiruka, kuna mtu labda ana tatizo hilo, ukifika wakati fulani akili inaruka, udhu unafanyaje? Unakuwa umetenguka, sawa. Tena akili yenyewe kuruka kwa sababu ya bisukurin, kwa kulewa, au jununin, au wenda wazimu, au ighmain, au kwa kuzimia. Pata ugonjwa, kishachukua udhu alafu kazimia. Baada ya kuzimia kakaa dakika kadhaa, kazinduka, alafu anasema ngoja ni swali kwa sababu udhu nishachukua. Haiko hivyo, sawa. Kwa sababu kutokwa na akili kunapelekea udhu kuwa umebatilika, Umenakidhika, umetenguka. Tunaelewana vizuri eh? Arabiu, kitenguzi cha nne, lamsul mar'ati alajnabia, ni kumgusa mwanamke unayeweza kumuoa. Kagusana naye basi we udhu hauna. Haya ni madhhabi ya alimamu Shafii. Sawa. Kwa hiyo ukimgusa mwanamke wakati wewe umeshachukua udhu, tena mwanamke ambayo ni ajnabi, ambayo hukataliwi kumuoa, hauna kiziwizi cha kumuoa, basi moja kwa moja wewe unakuwa umetengua udhu. Sawa. Wazee wa hoja walikuja wakasema hii lamsu inakusudia kuingilia. Kwa hapa kwa alimamu Shafi ni kugusa kweli, sio kuingilia, sio, ni kugusa kweli kabisa, kugusa hivi tena ngozi kwa ngozi, udhu unatenguka. Labda aweke hail katikati, labda kaweka kitambaa hivi mkagusana, hapo hamna shida, lakini ngozi kwa ngozi udhu unatenguka. Sawa. Alkhamis, jambo la tano au kizuizi cha tano, masu farjil insani bibatini lkafi, ni kugusa uchi wa mwanadamu kwa kutumia viganja vya mkono. Sawa, wa kwako mwenyewe ukaugusa, ukishachukua udhu alafu unaugusa hivi, udhu unatenguka. Sawa, tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo udhu unatenguka kwa kugusagusa. Unagusagusa nini? Ushachukua udhu ukishachukua udhu hamna kugusa tena, hata kama kuna washa usikune. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Farji linsani, uchi wa mwanadamu, bibatini, ukigusa wa kwako mwenyewe udhu unatenguka, na ukigusa wa mtu mwingine pia udhu unatenguka. Sawa. Na ndio maana ukitazama katika suala hili utabaini kwamba tulisoma kule katika ya kwanza tulisema ma aura ni upi uchi, tukasema auratu rajuli ma baina surati wa rukuba, kwamba uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Kuna watu wanasema mtu akivaa kaptula yuko uchi. Mimi nakataa. Kwa mimi binafsi naona si kweli. Mtu akivaa kaptula ikafika humu, mimi naona sio uchi kwa mimi, ila naona si uungwana tu, kwa sababu ukisikia mabaina, kilicho kati ni hizi sehemu au kilicho kati kipo kinachokusudiwa. Wewe mzee, eti kisema kilicho kati kwamba uchi wa mwanamume ni yani mabaina ni katikati ya kitovu na magoti, ndo kunapatikana uchi wa nani? Wa mwanamume. Maana yake ni hizi sehemu ndo uchi wenyewe au kipo kinacholengwa? Sahihi, kipo kinacholengwa. Maana kinacholengwa ndo hicho, ukigusa unafanyaje? Je, nikigusa mapaja yangu baada ya kuwa nimechukua udhu, udhu unatenguka? Hapana. Kama hautenguki udhu kwa kugusa mapaja yangu, lakini unatenguka udhu kwa kugusa jambo lile husika, maana yake sasa kumbe uchi si mapaja, bali sehemu hizi za mapaja ni sehemu zinazoelekea katika sehemu hiyo. Sawa. Kwa hali hiyo mtu akivaa kaptula wala sio kwamba yuko uchi, au akivaa kitopu matha kwa mwanaume, nakusudia kwa mwanaume, maana kuna wazee wa kukata na kuleta tafsiri zao. Anaweza kasema wanawake watembee na vitopu. Sijasema hivyo mimi. Nasema kwa mwanaume akivaa kitovu kinaonekana sio uchi, bali ni sehemu zinazoelekea katika nini? Katika uchi. Khalas. Ndio maana mtu akichukua udhu akigusa kitovu chake, udhu hautenguki, utaendelea kuwa upo. Sawa. Kwa hiyo ndo anasema masu farji linsani ni kugusa fariji ya mwanadamu bibatini lkafi, kwa viganja. Hizo zinaitwa nini? Nawaqidul wudhu, vitenguzi vinavyotengua udhu. Tunamalizia hapa makruhatul wudhui, karaha za udhu. Sasa ushachukua udhu, karaha zake ni nini? Kuna makaraha karaha yanakuwa yapo. Anasema jambo la kwanza, ma makruhatul wudhui, ni zipi karaha za udhu? Jim, jawabu anasema alisrafu fil mai, ni kutumia maji kwa fujo. Uko pale kwenye chukua udhu unatumia maji kwa fujo, hii ni karaha. Sawa. Na karaha tuliona katika ahkamu lislami, kwa maana mtu anafanya makruhu, ukiacha matendo ya karaha unapata thawabu, ukiendelea na matendo ya karaha hauandikiwi madhambi. Sawa, lakini ukiacha unapata thawabu.
Kwa hiyo makuruhu, masala ya karaha ni nini? Alisrafu fil mai, ni kutumia maji mengi sana wakati wa kuchukua udhu. Sawa, hii ni karaha. Watakallum, na kuzungumza. Upo pale unachukua udhu, kuna piga so, unajua jana nilienda mimi kule, nilipofika pa mambo gani? Hii ni karaha. Sawa, hauandikiwi madhambi, lakini ni karaha. Ukiacha hii karaha unaandikiwa thawabu, ukifanya hauandikiwi madhambi. Karaha. Sawa. Bighairi dhikri, tena unazungumza zungumza bila ya kuleta adhkari. Ingekuwa unaleta adhkari ni vizuri, zile dua ambazo tulizoziona katika mabadi ya kwanza. Sawa. Wal isti'ana, sawa, na kuomba msaada alaihi biakhar, kwa mtu mwingine, njoo hebu shika hii nimiminie hapa, ni karaha. Sawa, fanya mwenyewe upate thawabu. Unamwambia njoo hebu nimiminie hapa, na hakuna sababu yote ya msingi, unaleta ubosi tu wa kutaka kwamba wallahi ni hatari sana Hata uhindi Haya, sini sual, ma alladhi yahrumu ala almuhdithi hadathan asghara, ni kitu gani ambacho ni haramu kukifanya kwa mtu mwenye hadathi ndogo, mwenye uchafu mdogo?
Hata Uhindi.
Unajua kuna uchafu mdogo na kuna uchafu mkubwa. Sawa. Yahrumu alaihi salatu, ni haramu kuswali, kwa maana una uchafu mdogo, hauna udhu, ndo maana yake. Sasa kuswali bila ya udhu haimo hiyo. Sawa. Yahrumu alaihi, ni haramu kwake as-salatu, kuswali, watawafu, na kutufu, kuzunguka Alkaaba wakati hauna udhu ni haramu kufanya hivyo. Wa masul mushafi wa hamluhu, sawa, na kugusa msahafu na kuubeba ni haramu. Wewe una manajisi na nini, wewe tunabeba tu Qur'ani. Sawa, kugusa msahafu au kuubeba kabisa wakati una manajisi haitakiwi katika hali za namna hiyo. Sawa, ni haramu, imeziwiliwa kisharia. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo inshallah leo tutaishia hapo, wallahu a'lam. Darasa litakalokuja tutaangalia hiyo alghuslu, josho. Kuna watu humu wanakuwa na wanawake alafu hawajui hata kuoga. Sasa ndo somo linalokuja, mjue kuoga janaba. Sio mnakuwa kuna watu wengine wanapata manuksi sababu wana majanaba ya miaka mingi wanayo tu, akiamka anaamka nalo, akilala analala nalo, inakuwaje? Sawa, mjue kuoga majanaba. Sawa, tunakwenda katika kitabu Hidayatul Atfali, na leo tupo katika ahkamu shar'i lislami, kwa maana hukum na sharia, hukum za sharia ya Kiislamu. Sawa, tunasema almukallafu, mtu mukallafu fi shar'i, ambaye anayekalifishwa na sharia, anayelazimishwa na sharia, anayelazimishwa kuifata sharia, huwal insanu, kwanza ni mwanadamu, inatakiwa awe mwanadamu, albalighu, aliyobalighe, alaqilu, mwenye akili timamu. Tunaelewana vizuri eh? Huyo ndo ambaye sheria itamkalifisha. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia usitumie akili, basi jua kabisa huyo mtu anataka wewe uwe mwenda wazimu ili usichanganue majambo. Ndo maana yake. Wewe mzee umemsikia mtu anayekalifishwa na sheria, ni kwanza awe ni mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe amebaleghe, na awe alaqilu, awe ni mtu mwenye akili sawa sawa. Angalia haya maneno. Unajua kwa nini imekuwa awe ni mwanadamu aliyobaleghe mwenye akili? Yupo mwanadamu aliyobaleghe hana akili, kwa hiyo sheria haiwezi kumshika. Unajua ukisoma katika kitabu cha Dr. As-Sadhan kinaitwa Ash-Shaykhuha, katika marahilu al-umri, hatua zile za umri, nasema kuna mtu anaweza akabaleghe akili kabla ya mwili. Ndio maana kuna baadhi ya watoto, mtoto mdogo, lakini ukikaa naye hivi kama mtu mzima, anaongea vitu yani unaona kabisa kama ni vitu vinaeleweka, au anafanya matendo unaona kabisa ni matendo ambayo ya mtu mwenye akili sawa sawa, lakini umri wake ukiutazama ni umri mdogo.
Sasa huyu ana uwezo wa kuanza kukamatwa na ahkamu shari mapema zaidi, na kuna mtu mwingine yeye anawezekana ka mwili kubwa na umri mkubwa, lakini matendo anayoyafanya una kompea na mtoto mdogo mpaka unashangaa hivi huyu namna gani tena? Kuna majitu, kuna mtu sasa anabalighe umri kabla ya akili, na kuna mtu mwingine anabalighe akili kabla ya umri. Tunakwenda sawa? Ndio anasema almukallafu fi shar'i, mtu anaokalifishwa katika sharia huwa al-insan, kwanza lazima awe mwanadamu, albalighu, mwenye kubalighe, alaqilu, na awe na akili timamu, ndio sheria itamtaka itamkamata. Sasa watataallaqu biaf'ali almukallafi, na vinashikamana vitendo vya mtu mwenye kukalifishwa na sharia. Ahkamu shar'i lislami, hukumu na za sharia ya Kiislamu. Wahia sab'a, navyo ni vitendo saba. Tunakwenda sawa? Cha kwanza alwajibu, kuna wajibu lazima. Walharamu, na kuna kitu kinachoitwa haramu. Wasunnatu, na kuna kitu kinachoitwa sunna. Walmakruhu, na kuna kitu kinachoitwa makruhu, karaha. Walmubahu, na kuna kitu kinachoitwa mubah, halali. Wasahihu, na kuna kitu kinachoitwa sahihi. Walbatilu, na kuna kitu kinachoitwa batili. Hizi ndio hukumu zinatembea humo. Tunakwenda sawa katika vitu vingapi? Saba, kwa mujibu wa al-Imamu Shafi'i, madhhab ya Imamu Shafi'i. Sawa. Haya, anasema falwajibu, ukisikia wajibu ni nini? Sawa, ma aujabahu Allahu alaina, ni kile ambacho alichokilazimisha Mwenyezi Mungu juu yetu, yani tukifanye. Sawa. Yuthabu lmukallafu, atapewa thawabu mtu mzima, yani huyu mtu aliyobaleghe na mwenye akili, ala fiilihi, kwa kukifanya kitu hicho. Wa yuaqabu ala tarkihi, na ataadhibiwa kwa kukiacha kitu hicho, kwa sababu ana akili sawa sawa, kabaleghe, maanake akili yake ina uwezo wa kuchanganua baya lipi, zuri lipi, lipi amri, ipi si amri. Sawa, tunakwenda vizuri eh? Kasalati, kama vile sala, wa saumi, na saumu, wa taati lwalidaini, na kuwatii wazazi. Ni katika mambo ya wajibu, lazima. Mtu asiseme we ungechelewa, we ningekuzaa mimi. Kifanya hivyo unapata madhambi. Sawa eh. Lakini walharamu, hukumu ya pili katika ahkami ya sharia za Kiislamu ni kitu kinachoitwa haramu. Ma nahana Allahu anhu, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukataza tusikifanye, ndio maana ya neno haramu. Wayuthabu ala tarkihi imtithalan, na mtu atapata thawabu kwa kuto kukifanya, kwa kukitekeleza kitu hicho. Sawa. Wayuaqabu, na atapata madhambi ala fiilihi, kwa kukifanya. Kalkadhibi, kama vile uongo. Uongo ni haramu. Wasirqati, na wizi ni haramu. Walghiba, na kuteta au kusengenya. Mtu akitoka ndio unaanza kumsema yule fulani bwana, chezi kabisa yule, akiwa yupo unamsifia. Sasa hii inaitwa alghiba, kuteta. Dhikruka akhaka bima yakrahu, kuteta ni kumtaja ndugu yako katika jambo ambalo atachukia kama akisikia. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume, je, ikiwa kile tunachomsema kweli anacho? Mtume akasema huko ndo kumteta haswa, na ikiwa hana umemzushia. Yani maana yake hatutakiwi sasa sisi kuwa katika hali hiyo. Anakuja mtu alafu akitoka ndo mnaanza kumsema katika jambo ambalo yeye akilisikia hilo jambo atachukia. Kwa nini msiseme na yeye yupo? Sawa. Kwa hiyo ndo kuteta kunakuwa hivyo. Na hata kama kweli hicho mnachokisema kweli huyo mtu anacho, ndo kuteta kwenyewe, Mtume anasema. Na kama hana basi mmemzushia, na kosa la kuzusha ni baya kuliko kosa la kuteta. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya ghiba, unamwambia unafanya kitu cha haramu kwa mujibu wa ahkamu shari, hukumu za kisheria zinamwambia hili ni tendo la haramu. Nakwenda sawa? Haya, lakini wasunnatu, lakini kuna sunna.
Ma faalahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ni ile aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad, au raghaba fihi, au akaipendekeza ifanyike. Ye hakufanya, lakini ameipendekeza ifanyike. Kwa mfano, ukila dhabu, aliliwa mburukenge mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ye Mtume hakufanyaje? Hakula na wala kusema ah, mzile ah. Yeye kazi yake sema mimi hapana, huyu kwangu mimi. Kwa hiyo ameliwa pale, sasa ndio raghaba alaihi, raghaba fihi. Sawa. Wayuthabu ala fi'lihi, na mtu anapata thawabu kwa kufanya hiyo sunna. Wala yuaqabu ala tarkihi, na wala haadhibiwi au hapewi madhambi kwa sababu kaacha sunna. Sasa kuna wazee wa sunna kwamba ukiacha we motoni, yani wanaambia watu motoni. Kwa nini? Kwa sababu mtu tukaacha sunna, wakati sunna ni kitendo ambacho ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupati madhambi. Sasa unaendaje motoni kwa mazingira hayo? Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wamepewa, wamejipa uungu ambao wasiokuwa nao, sawa. Maana wao ndio ahkamul hakimin, wanatoa hukumu. Ni hatari sana eh? Sawa. Wala yuaqabu ala tarki, na wala haupati madhambi kwa kuacha. Kabadi salami, kama vile kuacha, yani kuacha kuanza na salamu. Labda umekuja, si salamu inatakiwa wewe ndo ukimwanza mtu unapata thawabu. Sasa ukawa haukumwanza akakuanza yeye, we haupati madhambi. Kwa sababu gani hukumwanza? Haupati madhambi, sawa, isipokuwa ukianza unapata thawabu. Wasadaqati, na sadaka, ukiacha kutoa sadaka uandikiwi madhambi. Kwa nini ukutoa sadaka? Lakini ukitoa unapata thawabu, kwa kuwa ni nini? Ni tukio la sunna. Ala almasakini, kwa kuwapa maskini, sawa. Walmakruhu, na kitu kinachoitwa makruhu kinachokarahisha ni nini? Ma karahahu shar'u, ni kile ambacho kinachoikarahisha sheria. Sheria inakichukia kitu hicho. Wayuthabu ala tarkihi, na anapata thawabu mtu kwa kuacha mtithalan, kutekeleza. Wala yuaqabu ala fi'lihi, na wala haadhibiwi kwa kufanya hicho kitu kinachoitwa makruhu. Kaltifati fi salati, kama kugeuka geuka katika sala. Upo pale katika sala, mara umegeuka huku, mara umegeuka huku, hii inaitwa ni makruhu, ni karaha, hauandikiwi madhambi, sawa. Kwa kufanyaje? Kwa kufanya hivyo, bali utaandikiwa thawabu kwa kuacha kufanya hiyo makruhu. Haya, ndio nishatoa ufafanuzi hivyo, maana kuna watu walikuwa wanasema makruhu haujatoa ufafanuzi katika darasa lililopita. Akaja mwingine akasema hajui atatoa ufafanuzi gani na yeye hajui chochote. Basi ili mradi kuna watu kazi yao wao ni kuharibu tu. Sisi tunacheka, huwa tunafurahi sana na hii burudani ya hawa watu kwa kweli. Tushatoa ufafanuzi. Makruhu ndo hiyo iltifatu fi sala, kugeuka geuka katika sala bila utaratibu ni karaha. Lakini kwa kuwa ni karaha, maana yake hapati madhambi yule ambaye anayefanya matukio hayo, lakini atapata thawabu kama ataacha kugeuka geuka katika sala, awe mnyenyekevu, sawa. Walmubahu, na kuna kitu kinachoitwa mubahu. Ma uhilla lana fi'luhu, ni kile ambacho kimehalalishwa kwetu kukifanya. Fala thawaba fihi wala iqaba, hakuna thawabu katika kukifanya wala hakuna madhambi katika kukiacha. Ndo neno mubah. Kula pilau lilopikwa vizuri kabisa au biriani, sawa, ni mubah. Kwa Mungu akuandikii thawabu. Leo Sheikh Hasani kala pilau anaandikiwa thawabu 10, au leo hajala pilau anaandikiwa madhambi. Hakuna hiyo, ni mubah, ni halali. Ukila safi, haukula safi, haizidishi wala haipunguzi, sawa, lakini tu umeruhusiwa, sawa. Kaakili atayibi, naye katusikia, kama vile kula chakula kilichokuwa kizuri, min ataami, miongoni mwa vyakula, walubsil ahsani min athiyabi, na kuvaa nguo safi, piga t-shirt na jinzi safi kabisa, kitoko mkanda nje pale, uko safi smart kabisa, hauandikiwi madhambi kwa ule usmati wako, wala hauandikiwi thawabu kwa ule usmati wako, ila ni halali kuwa hivyo, sawa. Tunakwenda sawa. Wasahihu, na kitu sahihi, yani ukiyajua haya unakuwa upati tabu na zile kelele nyingi unazozisikia. Kuna watu wao wanapita katika hukumu mbili tu, sunna haramu, sawa, sahihi batil.
Husikii kwao makuruhu, hausikii mubahu kwao ni nini, na wala hausikii, yani vile vitu ambavyo wao wasiovitaka hauvisikii. Sasa lazima kuwa makini sana. Wasahihu, na kitu sahihi, huwa alamalu alladhi, yani hukumu ya sahihi ni nini? Huwa alamalu alladhi, nayo ni amali ambayo kamulat fihi shurutuhu, imekamilika masharti yake, wa arkanuhu, na nguzo zake, kasaum, kama vile saumu, sawa, maa niyati, ikiambatana na nini? Na nia, wal imsaki, na kujiziwia, sawa. Saumu ikiambatana na nia alafu na mtu akajiziwia mchana kutwa kwa utaratibu ambao unataka, inaitwa sasa hii ni nini? Sahihun, kwa maana ndiyo hukumu yake ni sahihi. Sasa imesihi kwa sababu imepita katika zile njia zake zote. Nakwenda sawa? Hukumu ya saba, walbatilu, na batil ni nini? Huwa alamalu alladhi fuqida minhu ba'du shurutihi au arkanihi, ni ile ambayo imekosekana ndani yake baadhi ya sharti zake, inabatilika. Sasa tunakwenda sawa? Kasalati bila wudhuin, kama vile mtu akiswali bila ya udhu, kaamua zake kurupuka, anaswali hana udhu, au biduni nia, au bila ya nia, kaona watu wanaswali naye akaamua zake kuswali bila nia. Sasa hii pia inaitwa nini? Batil, inabatilika, haiko sawa. Ndiyo maana eh? Asilatu, masali. Man huwa almukallafu? Je, mukallafu ni nani? Anayekalifishwa na sharia ni mtu wa namna gani? Ma hiya alahkamu allati tatarattabu ala af'ali almukallafi? Anasema ni zipi hukumu ambazo zinazoshikamana kwa hukumu hizo kutokana na vitendo vya huyo mukallafu? Ma huwa alwajib, wajibu ni nini? Walharam, na haram, haram ni nini? Wasunna, na sunna ni nini? Walmakruhu, na makruhu ni nini? Walmubahu, na mubahu ni nini? Wasahihu walbatil, na sahihi na batil ni nini? Hayo ni masali ambayo nataka wewe sasa uyafanyie mambo. Asiratu nabawiya, mwenendo wa mtume mtukufu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema ilam, tambua, anna afdalal anbiya, ya kwamba manabii waliobora, yani nabii aliyobora katika manabii wa Allah, wa akhirahum, na wa mwisho wao, huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi, ni bwana mtume Muhammad.
Alaihi wasallam.
Huyo ndo wa mwisho, huyo ndio wa mwisho, hakuna mwingine. Ukisikia kuna nabii anajiita Mwamposa, muongo huyo, hayupo. Wala ukasikia kuna nabii anaitwa Hamza, muongo wa mchana kweupe kabisa. Sawa, wa mwisho ni bwana mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayajibu alaina maarifatu ismihi, na ni wajibu kwetu kujua jina lake mtume, kulijua jina lake, wa nasabihi, na kujua nasaba yake, wa mahali wiladatihi, na mahala alipozaliwa ni vizuri kujua. Sawa, mahala alipozaliwa ni vizuri pia kujua, sawa, kumjua bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa baqi siratihi, na baqi ya sira yake, linakuna ala ilmin min halihi wa akhlaqihi, ili tuwe ni watu ambao tujue hali yake, lakini na kujua nini tabia zake. Bwana mtume lazima tujue hali yake na tabia zake. Ukiwa na mtume ambaye hajulikani, mmesoma naye shule ya msingi, mkaa mnaiba mapera nyie wote, huyo hawezi kuwa mtume. Sawa, mtume hana sifa za hovyo hovyo. Sawa. Fanabiyuna sallallahu alayhi wasallama, mtume wetu kwanza yeye alivyo, arabiyun, ni Muarabu. Maana kuna arabiyu na kuna al-arab. Al-arab ni wale mabedui Waarabu wa vijijini. Sasa huyu ni arabiyu pale pale town. Mtume anatoka kijijini mzee, mtume anatoka mjini. Angalia manabii wote wa Mwenyezi Mungu, hakuna nabii aliozaliwa porini huko, wamezaliwa pale pale mjini. Tunakwenda sawa? Haya, min Bani Hashimin, katika kabila la Bani Hashim. Afdali qabailin, ni moja katika makabila bora, al-Arabi, ya Waarabu. Wa huwa Muhammad ibn Abdillah, nasaba yake naye ni Muhammad ibn Abdillah.
Sawa. Ibnu Abdi al-Muttalibi, Ibni Hashimi, Ibni Abdi Manafi, Ibni Qusay, Ibni Kilabi, Ibni Murra, Ibni Ka'bi, Ibni Luay, Ibni Ghalibi, Ibni Fihri, Ibni Maliki, Ibni Nadiri, Ibni Kinanata, Ibni Khuzaimata, Ibni Mudirikata, Ibni Iliyasa, Ibni Mudarra, Ibnu Nizar, Ibnu Maaddi, Ibni Adinan. Wayattasilu nasabuhu nasabu Adinana. Sawa, na inaungana nasabu ya babu yake wa mababu Bwana Mtume Muhammad anayeitwa Adinani. Sawa, hadha Adinani huyu bisayidina Ismaila. Sawa, nasaba yake inaungana na Sayyiduna Ismail alayhi salatu wassalam, ibni Ibrahima, ambaye Ismaili ni mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, juu yao rehma za Mwenyezi Mungu na amani. Hiyo ni nasaba ya Bwana Mtume Muhammad. Amma ummuhu, ama mama yake Bwana Mtume, fahiya Aminatu bintu Wahabin, ni Amina mtoto wa Wahabi, ibni Abdi Manafi, ibni Zuhra, ibni Kilabin. Unaona, wanakuja kuungana kwa babu yake Mtume Ibnu Qusay ibnu Kilabi, huyu ni Zuhra ibnu Kilabi. Unaona majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni nasaba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapata kubaini sira ya Bwana Mtume, tabia zake Bwana Mtume tunatakiwa kuzijua, ambazo tutakwenda kuzijua hapo mbele insha Allah. Kwa leo tuishie hapo, wallahu a'lam insha Allah. Katika kitabu chetu Taalim, sawa, faslun, somo fi niyati hala taallumi, katika nia wakati wa kujifundisha, wa kusoma. Kusoma, na huyu bana anatoa njia za namna gani unaweza ukaifikia ilmu. Sasa lazima kuwe na nia hali ya kujifundisha hiyo ilmu. Anasema thumma la budda lahu, kisha hapana budi minan niyati, kuwe na nia fi zamani taallumi lilmi, katika wakati wa kuanza kujifunza kusoma, uwe na nia. Sema nanuia kusoma, e Mwenyezi Mungu, naomba nijalie ufahamu na uelewa katika ninachokisoma. Kuwe na nia. Idhi niyatu, kwa sababu nia namna ilivyo, hiya al-aslu fi jamii al-ahwali, ndio asili katika mambo yote, katika hali zote. Nia ikiwa hakuna, mzee, unafeli. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad anasema, innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote hufanywa ikiambatana na nia. Hadithun sahihun, hadithi iliyo sahihi. Kuna wahuni wakaja wakaitia ila hii hadithi, wasema sio sahihi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya malengo yao tu. Yaani dunia sasa hivi hasa katika dini inatakiwa kuwa makini kweli kweli. Naweza akaja mtu kuwatoeni kwenye reli maksudi tu kwa vitu vya kuungaunga tu hivi, anaungaunga vitu ili mradi awatoe watu katika reli. Mtihani sana. Wa an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, kam min amalin yutasawwaru bisuratin a'mali dunya wa yasiru bisurati niyati min a'mali al-akhirah. Angalia maneno haya ya Mtume. Sasa kuna watu wanafumba macho, haya maneno hawayaoni na wala hawataki kuyaona, na hata wakiyaona hawajayaona, na wakiwa hawajayaona ndio hawajayaona. Ni hatari. Anasema kam min amalin, ni amali ngapi, yutasawwaru bisurati amali dunia, ukitazama sura yake, picha yake zinafanana na matendo ya dunia. Ukiziangalia hizo amali utasema huyu jamaa hapa bana katengeneza mpango fulani wa kidunia dunia. Wayasiru bihusni nia, lakini hiyo amali ikawa kwa uzuri wa nia ya mtu.
Sawa. Min a'mali al-akhira, ikawa na chumo kubwa katika amali za wapi? Za akhira. Sawa. Wa kam min amalin, na kuna amali ngapi tunaziona, matendo mangapi tunayaona, yutasawaru bisurati amali al-akhira, zimetengenezwa kwa picha, ukitazama hivi utasema hii ina sura ya akhira. Yapo matendo ya namna hiyo, ukiwaona kuna watu wanafanya unasema huyu jamaa anatengeneza akhira kweli kweli. Sawa. Thumma yasiru min a'mali dunya, kisha inakuwa tu ni katika amali za dunia, bisui nia, kwa nia mbaya ya mtu aliyoiweka. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo nia ni kitu ndio muhimili wa kile unachokifanya. Wayambaghi an yanwiya almutaallimu bitalabi alilmi, kwa hiyo inatakiwa, hizi ndio njia sasa unapewa za kuijua ilmu. Wayambaghi, inatakiwa, an yanwiya almutaallimu, anuie yule anayejifunza mwanafunzi, bitalabil ilmi, anuie kuitafuta hiyo ilmu yenyewe. Lakini nia yenyewe ananuia vipi? Ridha Allahi taala, kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, wa dara al-akhira, na kwa ajili ya kuitafuta nini? Akhira. Wa izalata aljahli an nafsihi, na kuondosha ujinga katika nafsi yake, wa ansairi ljuhali, na aweke nia kuwaondoshea ujinga wajinga wengine, kwa maana akisoma yeye atakuwa ni nuru. Sawa, tunaelewana vizuri? Ndo mmoja akasema katika maneno ya hikma na maneno makubwa kabisa, akasema hivi kwamba watu wamegawanywa katika makundi manne. Kuna mtu ambaye anajua na anajua kabisa yeye anajua, akawa anafanyia kazi anayoyajua, fadhalika nuru fattabi'u, hiyo ni nuru, ifuateni itakuangazieni. Na kuna mtu ambaye anajua na anajua kabisa mimi ninajua, hayafanyii kazi anayoyajua, fadhalika nasi fadhakiru, kajisahau, mkumbusheni bwana, wewe unajua mambo, atawafaeni. Lakini kuna mtu watatu, yeye anajua, hajui na anajua kabisa mimi sijui, lakini ana hamu ya kujua. Fadhalika jahilun faallimuhu, huyo ni mjinga, mfundisheni atajua. Lakini kuna mtu wa nne ambaye ni balaa hilo, hajui na nafsi yake inajua kabisa mimi sijui, lakini mdomo wake anasema katika wanaojua namba moja katika dunia ni mimi. Ndio lile genge la jamaa zetu, hawajui na wanajua kabisa kama hawajui, lakini kwa kutamka wao ndio wanaojua namba moja. Fadhalika asadun fafirruhu, huyo ni simba, mkimbieni, atawatafuna wote, hata wadhuru tu, ndo maana yake. Sawa. Sasa anasema an yanwiya almutaallim, yani anasema anuie mwanafunzi bitalabi alilmi, kutafuta ilmu, ridha Allahi taala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, wa dar alakhira, na darul akhira, wa izalata aljahli, na kwa ajili ya kuondosha ujinga, an nafsihi, kuanzia kwake mwenyewe, wa ansairi ljuhal, na aondoshe ujinga kwa wajinga wengine, wa ihyaa dini, na anuie kuihuisha dini, wa ibqaa alislami, na kuudumisha Uislamu. Weka nia hiyo katika ilmu. Fa inna baqaa alislami bililmi, hakika kudumu kwa Uislamu ni kwa ilmu, sio kwa maneno tu, kabobo tu eti Uislamu udumu, hakuna. Lazima watu wasome wawe na ilmu, ndipo wanaweza kuhudumisha Uislamu. Tofauti na hivyo mtaingiziwa Uyahudi tu na nyewe mtaona ndio Uislamu wenyewe, kwa sababu hamna ilmu ya kujua hayo. Sawa. Kwa hiyo kuhudumisha Uislamu ni nini? Ni kusoma bil ilmi. Wala yasihu zuhudu, ucha Mungu hausihi, wataqwa, na wala taqwa haiwezi kusihi, maal jahali, pamoja na ujinga. Yaani ukasema kwamba wewe ni mcha Mungu alafu mjinga, haiwezekani. Lazima mcha Mungu awe na ilmu ya kujua anachokifanya ni nini. Tunaona sawa? Anshadani lustadhu, anasema aliniimbia mimi ustadh asheikhu limamu lajallu, shekhe ambayo ni kiongozi mtukufu, Burhanuddini sahibu lhidayati libadihim, mwamba ambaye hupenda sana kuongoza, sahibu lhidaya, bingwa wa kitabu cha Hidaya, libadihim, kwa wengine walisema hivi, bingwa kuwaongoza watu. Anasema fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhum jahilun mutanasiku.
Huma fitnatu fil alamina adhimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Sawa, anasema fasadun kabirun, uharibifu mkubwa kabisa ambao unaopatikana. Alimun mutahattikun, ni pale anapopatikana mwanachuoni au mwenye ilmu lakini muovu. Ye ilmu yake yote ni kwa ajili ya mambo ya dunia tu, akhira yeye hana mpango nayo. Basi jua kuna uharibifu mkubwa. Wa akbaru minhu, lakini na maharibifu makubwa zaidi kuliko ya huyu mwenye ilmu ambaye ni muovu. Jahilun mutanasiku, ni mjinga anayedai ibada. Mjinga alafu anadai ndio ibada yenyewe, yani ule ujinga ndio unakuwa ibada yenyewe. Huyu ndio mbaya zaidi. Naelewana eh? Na kuna watu wako hivyo, yeye yale yaliyokatazwa na Mtume kwake ndio ibada yenyewe na ndio dini yenyewe na ndio njia yenyewe na ndio manhaji yenyewe. Ni tatizo kubwa eh? Kwa fasadun kabirun alimun mutahattikun. Sawa, uharibifu mkubwa ni kwa mwanachuoni mwovu mwenye ilmu, ana ilmu kubwa lakini mwovu sana. Yeye ni dunia tu ndo anachowaza, hana kingine. Sawa. Wa akbaru minhu, na mkubwa zaidi kuliko huyo mwanachuoni mwenye yani mwovu, mkubwa zaidi katika uharibifu wa dunia. Jahilun mutanasiku, ni mjinga anayejitia ibada. We ni mjinga alafu unajitiaje kwenye masala ya kiibada? Unachoabudu nini bila kujua eh? Na Mwenyezi Mungu katika hadithu al-Qudsi anasema nijueni kwanza kabla ya kuniabudu. Ni vipi mtaniabudu hali ya kuwa hamnijui? Yani Mungu humjui alafu namwabudu, inakuwaje? Mjue kwanza alafu ndio muabudu. Sawa. Anasema huma hawa wawili kwamba alimun mutahatiku na ujahilu mutanasiku, hawa wawili hawa fitnatun fil alamin adhima, ni fitna kubwa mno duniani. Sawa. Liman bihima, kwa yule ambaye kupitia kwa hao fi dinihi yatamasaku, anashikamana na dini yake kupitia hawa watu wawili, mjinga anayejifanya nani mcha Mungu na mwenye ilmu ambaye ni muovu, yeye anashughulika na masala ya kidunia tu. Hawa wawili ukishikamana nao katika hali za namna hiyo, basi utapotea. Kwa hiyo anuie huyu mwenye kunuia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kutokana na ile nini nia anayonuia. Sawa. Wayanwi bihi, kisha anuie tena huyu nani yani mwanafunzi, ashukuru ala ni'mati alaqli, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa neema ya nini? Ya akili. Unajua akili ni neema, na sio kila mtu anapewa akili. Kuna wengine wanapewa mauzauza ya akili. Sawa. Kwa hiyo ukipewa akili tu, yani shukuru sana. Wasihati albadani, na afya ya mwili pia amshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Wala yanwi bihi iqbala nnasi ilaihi, na wala asinuie kusoma kusema nikijua kusoma watanikoma, asifanye hivyo. Sawa. Wala yanwi bihi iqbala nnasi ilaihi, na wala asinuie kwa kuwa watu wamuelekee anapojua, kwa maana akishajua sasa, mimi ndo nitakuwa bosi pale. Asinuie hivyo. Sawa. Wala stijlaba hutami dunia, wala asinuie kujivutia chumo la dunia tu, akaishia hapo tu, kuwe na dunia kuwe na akhera pia. Walkaramata, wala sio kwa ajili ya kupata utukufu tu, inda sultani, labda kwa watawala, wa ghairihi, na wengineo. Asiwe hivyo ukanuia kwamba nasoma, nikishasoma nitakuwa naibu waziri au nitakuwa rais, atakuwa na heshima. Usisome kwa niaba hiyo. Sawa. Yakitokea yatokee tu, lakini isiwe ndio malengo yako makubwa. Qala Muhammad ibn al-Hasan rahimahullah, anasema Muhammad ibn al-Hasan, lau kana nnasu kulluhum, lau kama watu wote wangekuwa ni watumwa wangu mimi ningewaacha huru. Sawa. Watabara'tu an wilaihim, na ningewaacha nisingewatawala kabisa. Manake anaonyesha utawala jinsi ulivyokuwa mbaya, ulivyokuwa ni shida. Sawa, ningewaacha. Wadhalika, na kufanya hivyo, lianna man wajada ladhata alilmi, kwa sababu yule ambaye atakayepata ladha ya ilmu, walamali bihi, na kuifanyia kazi hiyo ilmu, qalla, itakuwa ni wachache kabisa, ma yarghabu fi ma inda nnasi, ni mara chache kabisa kutamani vilivyo kwa watu. Yani ukiwa na ilmu ukapata ladha ya ilmu, ni mara chache sana kutamani vya watu. Una haja ya kutamani cha mtu ukiwa na ilmu.
Hutamani cheo cha mtu, hutamani nafasi ya mtu, hutamani kuvuruga watu, unakuwa hivyo. Mwenye ilmu anakuwa hivyo, sawa. Anshadana asheikhu limamu alajallu, tunaishia hapo leo. Alustadhu Qiwamu Ddini Hamadu bnu Ibrahima ibni Ismail Assaffaru Alansariyu imlaan liabi Hanifa rahimahullahu taala. Sawa, anasema taala shi'ran, aliimba shairi. Huyu ni mwamba anaitwa Alimamu Alajal, imamu mtukufu Alustadhu Qiwamu Ddin, ambayo ni ustadh, ambayo ni msimamizi wa dini, Hamadu bnu Ibrahima. Sawa, Hamadu ibnu Ibrahim ibnu Ismaila Assaffaru Alansariyu imlaa li Abi Hanifa, akimwelezea imla nani huyu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Sawa, shi'ran, shairi yake anasema man talaba alilma lilmaadi faza bifadli min arrashadi faya alkhusrana talibihi faya khusrana talibihi linaili fadli min alibadi. Anasema man talaba alilma lilmaadi, yoyote yule ambaye anaitafuta ilmu kwa ajili ya kuitengeneza akhira yake, faza, atafaulu bifadli min arrashadi, kutokana na fadhila kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayal khusrana talibihi, khasara iliyoje kwa anayetafuta hiyo ilmu, linaili fadli min alibad, ili apate cheo tu kwa watu, huyu kapata hasara. Sawa, tafuta ilmu kwa ajili ya nini? Ya akhira yako. Allahumma illa idha talaba aljaha liamrin bilma'ruf wa nahyi anil munkar. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie yaliokuwa ya khairi, illa isipokuwa idha talaba aljaha, anapotafuta cheo huyo mtu, liamri bilma'ruf, ili aweze kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na aweze kukataza munkarati, mambo machafu, watanfidhi lhaqi, na kwa ajili ya kuitekeleza haki, wa izazi dini, na kwa ajili ya kuitukuza dini, la linafsihi, sio kwa ajili ya kujitukuza yeye mwenyewe, wa hawahu, na matamanio yake. Fayajuzu dhalika biqadari ma yuqimu bihi lamra bilmaruf, inajuzu sasa kwake yeye kwa kiasi ambacho ataweza kusimamia kwa kiasi hicho kuamrishia mema, wanahi anil munkari, na kukatazia kwayo maovu. Wayanbaghi litalibi lilmi, inatakiwa sasa kwa talibu lilmi, sawa, an yatafakkara fi dhalika, atafakari katika hayo. Fa innahu yataallamu ilma bijuhudin kathiri, kwa sababu anajifunza ilmu kwa jitihada kubwa. Fala yasrifu ila dunya alhaqira, basi asitumie ile jitihada yake yote aliyoitumia kwa kubwa kabisa eti kwa ajili ya dunia iliyo dhalili kabisa. Sawa. Alqalilati alfania, tena iliyo ndogo na yenye kufa kwa haraka. Tengeneza ilmu ili ukatumie ilmu hiyo huko akhera ambapo hapafi na wewe utabaki kuwa kwa muda mrefu. Kwa leo tuishie hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam. Haya, tunamalizia kitabu Durusu Lughati Larabia, mabadiu durusi lughati larabia, mwanzo wa masomo ya lugha ya Kiarabu. Sawa. Adarsu sabi, somo la saba, asmaul ishara, majina ya kuashiria, ya kuoneshea. Sawa. Tunasema hadha waladun, huyu ni mtoto, wahidun, mmoja wa kiume. Hadhihi bintun wahidatun, huyu ni binti mmoja. Umeona, katika kuonyeshea kwa mwanaume anatumika hadha, kwa mwanamke anatumika hadhihi. Lakini hadhani waladani, hawa ni watoto wawili. Kwa wakike haulai banatu. Unaona, haulai inatumika kwa wanamume na hiyo haulai inatumika kwa wanawake. Haulai auladun, hawa ni watoto Wengi wa kiume. Haulai banatun, hao ni watoto wengi wa kike. Tunakuja hadha qalamun wahidun, hii ni kalamu moja. Hadhihi milaqatun wahida, hiki ni kijiko kimoja. Unaona ta marbuta milaqatun, na hapa tumetumika hadhihi, na hapa qalamun hakuna teyo marbuta, imetumika hadha. Tunakwenda sawa? Lakini hadhani qalamani, hizi ni kalamu mbili. Kwa ikiwa za kike unasema hatani milaqatani, hivi ni vijiko viwili. Sawa? Hatani, hii hadhani, umeona tofauti yake? Alafu kuna hadhihi aqlamun, hizi ni kalamu. Hadhihi aqlamun, hizi ni kalamu nyingi. Lakini kwa mwanamke wasema hatihi malaiku. Sawa? Hivi ni vijiko vingi. Qaida, kanuni. Alasmau hadha, hadhihi, hadhani, hatani, haula, asmaul ishara, ni majina ya kuashiria. Sawa. Adarsu thamin, somo la nane, tamrinu ala alishara, mazoezi ya kuashiria. Daa isma isharatin, weka jina la kuashiria, la kuonyeshea. Muwafiqin, linalowafikiana, fi mahali nuqati, katika sehemu zenye dash dash, zenye nukta. Sawa. Fi ma yali, katika anayokuja. Dash dash tilmidhun, dash dash mwanafunzi, dash dash tilmidhani, dash dash wanafunzi wawili, dash dash talamidhu, dash dash wanafunzi wengi. Kwa hiyo unaweka asmaul ishara hapo. Sawa. Haya, anakuja dash dash atilmidhatu, mwanafunzi wa kike. Dash dash tilmidhatani, wanafunzi wawili wa kike. Dash dash tilmidhatun, wanafunzi wengi wa kike. Unaweka asmaul ishara. Aya, dash dash alusfuru, ndege. Kule kwetu kuna ndege alikuwa anaitwa tambatamba, ndio tunamuita usfur. Sawa, mmoja. Dash dash alusfurani, ndege wawili. Dash dash alasafiru, ndege wengi. Dash dash ashajaratu, mti mmoja. Dash dash ashajaratani, miti miwili. Dash dash alashjaru, miti mingi. Kwa hiyo unaweka hapo asmaul ishara katika mahalu nuqati, sehemu zenye nukta hizo. Sawa. Kisha anasema dhaa isma, weka jina, dhaa asma al-ishara, weka majina kuashiria. Dhalika, yule, dhanika, wale wawili, ulaika, wale wengi. Dhalika, yule mmoja, dhanika, wale wawili, ulaika, wale wengi. Allati, majina ambayo tushiru ila shay albaid, ila shay, inaashiria ila shay, katika kitu albaidi, kilicho mbali. Badala min hadha, badala ya kuweka hadha na hadhihi na haulai. Allati, haya majina ya hadha, hadhihi na haulai, tushiru ila shay alqarib, inaashiria kitu kilicho karibu. Sasa unaweka mbali dhalika, dhanika, ulaika. Fi darsi sabi, katika somo la saba ili lilopita ndo unaweka yule ni nani, yule hivyo. Kisha anakuja dha isma al-ishara, weka jina la kuashiria huna, hapa. Alladhi yushiru ila almakani, ambayo inaashiria sehemu, alqarib, sehemu ya qarib, wa hunaka, na huko. Alladhi yushiru ila almakani albaidi, ambayo inaashiria sehemu ya mbali. Badala kulli ismin, badala ya kila jina, ishara la kuashiria, fi darsi sabiq, katika somo lilotangulia nilisomo. Kwa mfano unasema huna waladun wahidun, sawa. Hunaka waladani, sawa. Yani hapa yupo mtoto mmoja. Kwa hiyo nimekufanyia tu mfano, kwa mengine utamaliza mwenyewe. Tumalizie hili somo la mwisho, kesho tutaendelea inshallah. Ad-darsu tasi, somo la tisa, al-asmaul mausula, majina ya kuungia, kuunga sentesi. Ukitaka kuunga sentesi kunakuwa na majina unaunga sentesi. Man hadha, ni nani huyu? Anasema hadha alwaladu alladhi, huyu ni mtoto ambaye. Ili neno ambaye, alladhi, ambaye ndio inaitwa ismu almausula, ni jina limeunga sentesi. Ambaye yalabu bilkura, anacheza kwa mpira, anachezea mpira. Ni nani huyu mtoto ambaye anachezea mpira?
Sawa. Man hadhani, ni kina nani hawa wawili? Hadhani alwaladani, hawa ni vijana wawili. Alladhani, ambao ismul ishara hiyo, ismul almausula, yalabani, wanaocheza bilkurati, kwa mpira. Man haula, ni kina nani hawa? Haulai alauladu, hao ni watoto. Alladhina, ambao yalabuna bilkura, wanacheza bilkurati, kwa kutumia mpira. Dash dash hadha man yalabu bilkura. Sasa hapa inatakiwa wewe ndio uulize dash dash. Sawa, hadha man, huyu ni yule ambaye, man ni ismul mausul, sawa. Yalabu, anayocheza, bilkurati, kwa mpira. Hadhani, hawa wawili ni wale man, ni wale ambao yalabani bilkurati, wanacheza kwa mpira. Haulai man yalabuna bilkurati, hao ni wale ambao wanaocheza kwa mpira. Man hadhihi, ni nani huyu wa kike? Sasa pale tulikuwa tunazungumza wanaume, sema hadhihi albintu allati, huyu ni binti ambaye, allati ndiyo ismul mausula, talabu bil habli, anacheza kwa kuruka kamba. Man hatani, ni kina nani hawa wawili? Hatani albintani, hawa ni mabinti wawili, allatani, ambao talabani bilhabli, wanachezea kamba. Man haula, ni kina nani hawa? Sawa, haula albanatu, hao ni wasichana, allati, ambao yalabna bilhabli, wanachezea kamba. Desh deshi hadhihi man talabu bilhabli, huyu ndio yule ambaye anachezea kamba. Desh deshi hatani man talabani bilhabli, hawa ni wale ambao wanachezea kamba. Desh deshi haulai man yalabna bilhabli, desh deshi hawa ndio wale wanachezea kamba. Sasa utajaza mwenyewe, ndo maana yake. Ma hadha, ni nani huyu au ni nini hiki? Hadha alqalamu alladhi arsumu bihi, hii ni kalamu ambayo ninachorea kwayo. Sawa. Ma hadhani, ni vitu gani hivi viwili? Hadhani alqalamani, hizi ni kalamu mbili. Alladhani, ambazo narsumu bihima, tunachorea. Ma hadhihi, ni vitu gani hivi? Hadhihi alaqlam, hizi ni kalamu nyingi, allati, ambazo narsumu biha, tunachorea. Unaona, ikiwa alaqlam hii inaitwa jamu taksiri. Ikiwa jamu taksiri hapa, hii ismul mausul haiji kwa wingi, inakuja katika kwa mwanamke, ndio maana imekuja allati narsumu biha, tunachorea. Sawa. Desh deshi hadha ma arsumu bihi, desh deshi hiki ndicho ninachochorea. Desh deshi hadhani ma narsumu bihima, hivi viwili ndio ambavyo tunachorea. Desh deshi hadhi ma narsumu bihima, tunachorea. Kaida, kanuni, anasema alladhi, ambaye, alladhani, ambao wawili, alladhina, ambao wengi, allati, ambaye mwanamke, allatani, ambao wawili wanawake, allati, ambao wengi wanawake, au allai. Allati na allai maana yake ni moja, ni kwa wanawake. Man na neno man nani na ma nini, tusamma alasma almausulata, haya yanaitwa majina ya kuungia, biljumlati, katika sentesi, allati, ambayo tudhkaru baadaha, hutajwa baada yake. Sawa. Huungia sentesi ambayo inatajwa baada ya hiyo alladhi. Kisha kuja alladhi, basi kuna kinachokuja huku mbele, hiki ndio kinaitwa jumla tusilla, yani jumla iliyoungiwa kwa hali hiyo. Sawa. Kwa inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu na uelewa mzuri ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.